Nikujuze alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Aprili 21 siku ya Ijumaa 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo, limeongozwa na habari kubwa inayosomeka REA yazuia nguzo transfoma za nje. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Magufuli kupeleka walimu wa kufundisha Kiswahili Rwanda, na habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akipokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame uliowasilishwa kwake na Dr. Musafiri Papiasi ambaye ni waziri wa elimu wa Rwanda alipokutana naye Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. RC aingilia kati mtoto wa ugonjwa wa ngozi. Ni mkuu wa mkoa wa Rukwa amemwagiza kaimu mganga mkuu wa mkoa huo ahakikishe mtoto mwenye umri wa miaka 13 Peter Kazumba anayesumbuliwa na ugonjwa sugu wa ngozi anapelekwa haraka katika hospitali ya mkoa wa Rukwa iliyopo Sumbawanga kwa matibabu. Mfuko wa NSSF kulipa mafao atakaoacha kazi mapema ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru habari kubwa imeandika sakata la Richmond laibuka upya, Dr. Mwakyembe adai Lowassa hachomoki. Madaktari 209 waajiriwa nchini ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Mahakama yatoa amri Masogange akamatwe ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Mpogolo asema watakaovurunda uchaguzi CCM kuenguliwa, bombadia mpya nyingine kuwasili, Majaliwa apokea ripoti ya Loliondo. Habari nyingine pia zilizopewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi, Lowassa la zazege bungeni Dodoma. Mwanasheria mkuu alijia juu jeshi la polisi sakata la Beni saa 8, sakata la Lugumi halijachacha. Mwili wa Dr. Eli Macha wawasili ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ya michezo inasomeka kaburu kikangoni, ni sakata la kadi tatu za njano za mchezaji Mohamed Faki wa Kagera Sugar linazidi kuchukua sura nyingine, na sasa makamu mwenyekiti wa Simba Geoffrey Nyange Kaburu na wafanyakazi wawili wa bodi ya ligi wamewekwa kikangoni. Mwakyembe atia mguu miliki Simba Yanga, Mwambusi awapa neno mashabiki. Habari nyingine kubwa ya kimichezo ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Habari picha inaonyesha wafanyakazi na wanafunzi wa taasisi ya sanaa Bagamoyo Tasuba wakitumbuiza wakati wa hafla ya kukabidhiwa msaada wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia muziki vyenye thamani ya shilingi milioni 100 na ubalozi wa Denmark nchini ni Bagamoyo hapo jana. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo umeongozwa na habari kubwa inayosomeka Chirwa aendeleza mgomo Yanga, Omoge aipa ubingwa Simba, Luji mwamng'oa Batezi. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo unasomeka ligi kuu bara, Simba pointi 3 Yanga ubingwa, Ngoma Bosu bye bye Yanga. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye ukurasa wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo. Gazeti la Bingwa mahususi kwa michezo na burudani, habari kubwa inasomeka pointi 3 za Simba rasmi, Moa bakisha siku kupewa Simba, uzi wa Yanga msimu ujao kama Hull City. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa umeandika wamekomesha nyota wa Spurs, Chelsea watamba kikosi cha mwaka, Zlatan na Sanchez wabwagwa, Gerrard kurejea Liverpool, eti Monaco haizihofii Madrid Juventus. Habari nyingine ya kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Bingwa ukurasa wake wa nyuma. Kwa muhtasari, ndivyo yalivyoandika magazeti ya asubuhi.